Huyu msichana anaitwa Joyce. Joyce ni Kemboi. Na 2 days ago Joyce amepigwa sana na makemboi na madalala. Amepigwa na more than five ladies kama wamesimamiwa na wanaume. Kuna wanaume walikuwa wanaongea hapo nyuma, although kamera haikuwaonyesha, but kuna wanaume walikuwa wanaguruma hapo. Kumpiga walikuwa wanasema eti huyu msichana ameiba 800K kwa M-Pesa. Yaani nyinyi wa Kenya mlikuja Saudi, mnaekelea watu vitu zenye hata Waarabu hawajai tuwekelea. Yaani mmekuja mmejiona nyinyi ndio wenye inji sasa. 800K zilitoshea lini kwa M-Pesa? M-Pesa gani inabeba 800K? M-Pesa mwisho kubeba ni 300. Hiyo ni M-Pesa gani mlikuwa mumeweka 800K? Na je, if huyu msichana aliiba pesa, kwa nini hamukuangalia mini statement instead of kumchapa? Kwa nini mpigie mtu mtoto, mpigie watoto mama, muumize mama ya mtu? Hmm? Hamkuangalia mini statement, mlipiga msichana wenyewe mkaumiza. After kumpiga mkachukua simu yake mkadelete WhatsApp, namba zake mkazima, napiga zote mbili zinasema sijui out of service. Safaricom, STC zote mkachukua. After kupiga hiyo msichana alidisappear, ajulikani mahali yako. Mkiulizwa mnasema msichana alitoroka bila sijui abaya bila nini, na hakuna vile msichana alitoka juu mlikuwa mmemfungia kwa nyumba. For how long nyinyi wauaji mnajiita madalala na some Kembois, for how long mtazidi kuulia watu watoto hii Saudi? Watu wamekaa tu Kenya watakuwa na complain Waarabu ni wauaji, Waarabu wanafanya, kumbe ni nyinyi mnashinda mkiulia watu. We utafeel aje mtoto wako akishikwa apigwe? Utafeel aje ukiona dadako anapigwa hivyo? Na nyinyi wanaume mlikuwa mmesimama hapo. Nyinyi hata sijui kwa nini mlizaliwa wanaume. Eri hata mngezaliwa gunia nitumie kujisugua nikuwe mweupe. Mwanaume mzima Mungu amekupea sauti mzuri ya kuguruma, lakini unaguruma ukichagia mwanamke apigwe. Huyu msichana ako na mwili gani ya kupigwa na watu zaidi ya saba? Huyu msichana ako na mwili gani ya kupigwa na watu zaidi ya saba? Kwa nini hamunanga utu? Si hata muogope Mungu. Hii time imefika, tafadhali Dalala and some Kembois, acheni kuulia watu watoto, acheni kupigia watu watoto. We kama uko na ako ka spirit ka kuua ama kupigia mtu mtoto, ukisikia tu kupiga ama kuua, kimbia Kenya, shika mamako nyonga, ua yeye. Ukisikia kupiga mtu, enda chukule mtoto wako mwenye umezaa, piga yeye venye unataka, hakuna mtu atakuuliza. But hii story ya mtu amekuja Saudi kutafutia familia yake, na we uko hapo na mikono zako umengoja mtu upige, hiyo muache, hiyo muache. Na mwenye anajua dalala mwenye alikuwa amehost huyu msichana, nitafute DM. If you know dalala wa Joyce, nitafute DM. Huyu msichana lazima mtatoa. Mmezoea kuficha watu, hivyo ndivyo mlifanyia Faustina. Huyo msichana anaitwa Faustina, hadi saa hii hajaipatikana. Last week mlipiga mwingine, ajulikani alienda wapi. Hii wiki mumepiga tena Joyce, ajulikani ako wapi. Kwani kuna mahali mnatoa sacrifice? Kuna venye mnakula nyama za watu na hatujui hii Saudi? Hmm? Kila siku kupiga. Kwani ni nyinyi mnakosewangwa? Kila mtu ukosewa, kila mtu ukosea na kila mtu ukosewa, but tunasameaga. And nyinyi wenye mko huko nje kama madalala, you have the power. If you think mtu amekukosea, shikisha aende deportation, arudi kwa akiwa mzima, but usiulie mtu mtoto na usipigie mtu mtoto. Hawa watu mnapiga huko nje ni mama za watu, ni wasichana wa watu, ni mabibi wengine, ni masista za watu, mnaumiza huku nje. Venye huwezi taka kufanyiwa, mbona ufanyie mwenzako hivyo? Mm? Unajua kitu moja na nyinyi wauaji mko huko nje, mko na nguvu ya kuua, lakini bado nyinyi ni wajinga. Nyinyi ni like wajinga kabisa kabisa, wajinga. And that's why mnajishikia laana. Some of you mnaishi Saudi miaka nenda miaka rudi. Ukijaribu nyumbani kujenga kanyumba kanaanguka, hata kama hakuna upepo, akunyeshi, kanyumba kanaanguka. Manake ni laana umejishikia kupiga watu. Ukitafuta tu pesa uweke savings, watoto wanangojeka magonjwa hakuna. Juu ulijishikia laana. Kushinda mkipiga watu huko nje, mkiua innocent, watu innocent, mama za watu, mnafanya watoto Kenya wabaki mayatima, mkiulia mama zao Saudi. Mnafanya wazazi wabaki wakilia juu watoto wao wamekufia Saudi, na ni nyinyi mnaua. Huyo msichana ako wapi? Ako wapi after mumempiga hiyo vita yote? Ako wapi Joyce? Alienda wapi? Mlimrarulia nguo. Hii Saudi hakuna venye mtu anaweza tembea uchi. Alienda wapi after kumpiga? Mtaua watu hadi lini hii Saudi? Hadi lini? Ndo sababu hamfanikiwi, mnaishi Saudi for 20 years. Mtu unafanya housemaid for 20 years na usongi mbali. Juu umejishikia laana left, right, center, kila mahali ni laana.
Kushinda mkipiga watu huko nje, na mtu akiongea hapa mnakuja kurombosesha na midomo zenu kwa comment section yangu, eti unaingilia Kemboi, unaingilia. Nitawaingililia so long as mtaendelea kupiga watu ama kuua watu. Hadi mwache hizo tabia. Venye ulitoka kwenu juu ya shida, ndivyo huyo mtu mwingine alitolewa na shida kwao. So mpatie watu amani, watafutie familia zao, mpee watu amani, walee watoto wao. Na kama mtu amekukosea, kuna njia mingi sana za kusolve. Si lazima upige mtu na urecord. Wewe unajua venye familia ya mtu ina feeling ikiona mtoto wao ana trend akipigwa? Unajua venye mama ya huyo msichana ana feel akiwa Kenya? Mnajua uchungu yenye watoto wake na mama yake, baba yake wako nayo Kenya wakiona hiyo video? Mtoto wao amepigwa, hawajui yako wapi. Unajua ile uchungu mamake anapitia? Mlaaniwe sana. Mlaaniwe sana wenye mlikuwa mnachapa huyo msichana. Na mwenye utaona hii video, kama unajua mwenye alikuwa amehost ama Dalala alikuwa amehost Joyce, nitafute DM.